Yes bwana, karibu sana. Hii ni Mashwisho TV, the brand of East Africa. Karibu sana uweze kuungana na sisi ili kusudi uweze kufahamu mengi zaidi ya kimichezo ambayo yanakuwa yanatokea pande tofauti tofauti za ulimwengu. Yes, ni mengi sana ambayo ungetamani kuyasikia na ungehitaji kuyasikia kutoka sehemu tofauti tofauti. Basi hakikisha unaungana na sisi kwa kubonyeza button ya subscribe, alafu itakuja alama kengele hapo. Bonyeza alama kengele kusudi uwe mtu wa kwanza kupata taarifa zetu zote kila mara tutapokuwa tunazipandisha kutokea hapa Mashwisho TV, the brand of East Africa. Yes, ndio jukumu letu ambalo tunalo hivi sasa kuhakikisha kuwa tunakupa kile ambacho unastahili kukipata kutokea hapa kwetu kila siku iendayo kwa Mungu. Bwana, nimeona taarifa moja ambayo inasambaa zaidi kwenye mitandao ya kijamii ikionyesha zile jezi za Lionel Messi ambazo amezitumia kwenye kombe la dunia zikiuzwa kwa mabilioni ya pesa. Yani ni pesa ndefu sana, ni takriban bilioni 24 na tayari ziko kwenye mnada kwa ajili ya kuhakikisha jezi hizo zinauzwa. Kwa hivyo unaweza kuona thamani, yani thamani ya mchezaji, jezi zinakuwa thamani kubwa kubwa sana mpaka kufikia hatua ya kuuzwa mabilioni ya pesa. Kwa hiyo sio kitu kidogo, ni kitu kikubwa sana ambacho yes, watu wengi inabidi wajifunze namna gani ambavyo wanaweza ukajibrand na ukaweza kupata pesa ndefu tu kupitia career yako ambayo unakuwa unaifanya. Kwa hivyo ni kitu kikubwa sana ambacho kinakwenda kutokea. Ngoja tusubiri, tutaendelea kukupa taarifa zaidi. Je, jezi hizo zitafanikiwa kununuliwa na nani ambaye atanunua? Ni kampuni, ni mtu binafsi ama nani? Kwa hivyo yes, na matumizi yake yatakuwa ni yapi? Kwa hivyo ni kitu kikubwa sana ambacho kipo hapo. Maybe huenda zikanunuliwa na kwenda kuweka kwenye makumbusho kwa ajili ya historia ya hapo baadaye, au sio bana? Hizo ni update tu kutoka huku mitandaoni. Hakikisha unakuwa pamoja na sisi ili kusudi uweze kupata taarifa zetu zote kila mara tutapokuwa tunazipandisha kutoka hapa Mashwisho TV, the brand of East Africa.